Ebana, story inazidi kuwa kubwa na hivi sasa tunaambiwa mawakala wa Hamisa Mobeto wamtaka Kajala Masanja kuomba radhi ama kumwomba radhi Hamisa Mobeto ndani ya masaa 12. Na kosa la Kajala ni pale alipomshutumu Hamisa Mobeto kwamba yeye ndiye sababu ya mtoto wake kuchukuliwa hizo video. Ina maana ni kama alikuwa kuadi kwa sababu aliandika kabisa na mpaka sasa hivi posti bado ipo hajaifuta kwamba ilikuwa tarehe 9 Januari pale ambapo Hamisa Mobeto alimuomba, alitoka lunch ama out na pamoja na mtoto wake Paula, na Kajala akadai kwamba ndo siku hiyo ambayo walitake advantage kwa kumfanyisha mambo machafu mtoto wao, unaona. Lakini watu wengi sana unakumbuka walizungumza na watu wengi sana wakatafuta video za huyo mtoto, na hata Hamisa Mobeto pia aliziposti, naye pia alisema ni sawa, tarehe ulioisema hiyo ni kweli, mtoto wako mimi alinipigia simu kuniambia Hamisa naomba unitoe lunch, nikamkubalia. Lakini kabla ya kufanya yote, Hamisa anatuambia alichoandika ni kwamba alimuomba, yani alimpigia tena mama yake na Paula ili ajue kwamba ni kweli mtoto amefanya hivi na ni kweli nitatoka naye na nitaenda naye eneo fulani. Kwa hiyo baada ya kunanilia hayo, Hamisa Mobeto alisema hatokaa kimya kuyafumbia macho, ni lazima sheria ifuate mkondo wake. Na ni kweli habari ni kwamba Hamisa Mobeto tayari amesha wafuata wanasheria wake na mawakili wake tayari wameshatoa barua ya kumtaka Kajala Masanja ndani ya masaa 12 au ameshafanya mambo yafuatayo. Well, kana mimi mwanzo mwisho kabla sije kusomea waraka huo ama barua iliyotoka kutoka kwa mawakili wa Hamisa Mobeto kwenda kwa Kajala Masanja na mambo mengine yote ambayo nitakujuza hapa right now. Kabla sijaendelea mbele, nikukumbushe tu kama huja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa kwa sababu mambo ni mengi, na endapo tu ukisubscribe basi utakuwa wa kwanza kujipatia update mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziupload mahali hapa I mean kwa issue nyingi za burudani ambazo zinaendelea kutokea. Of course hili ni jambo ambalo bado lina trend na bado lina make headline, na mimi kama Mary naona basi ni vema nawe uweze kufahamu mawili matatu ambayo yanaendelea. Kama umesahau, lakini kama sije kuhabarisha kuhusiana na waraka ama maneno ambayo aliandika Kajala pindi tu post ama video za mambo haya machafu machafu kuhusiana na mtoto wake pamoja na Rayvanny kuvuja, nitakusomea baadaye kidogo. Nitakusomea baada ya kusoma hii barua ama mambo ambayo mawakili wa Hamisa Mobeto wameyataka Mama Paula ama Kajala ayafanye. Posti ya Kajala lakini pamoja na posti yake Hamisa Mobeto nitakusomea pia ili uweze kujua kwamba Kajala alisema nini dhidi ya Hamisa Mobeto na je Mobeto alimjibu nini. Well, kupitia hiyo barua imeandikwa kwa Kiingereza, unaona ni barua ambayo imeandikwa na mawakili wa Hamisa Mobeto, unaona, na wametaka ndani ya masaa 12 Kajala awe ameomba radhi. Na unakumbuka kabisa kwamba hata kwenye ujumbe wake Mange Kimambi alizungumza kwa habari ya kwamba jambo ambalo limemkera zaidi ni pale ambapo Kajala alimshutumu Hamisa Mobeto kwa kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba ni si cha kweli, na akasema kabisa kwa jambo ambalo amelifanya Kajala anatakiwa aombe radhi ni public. Hatujakaa sawa kweli bwana, barua imetoka mapema kabisa siku ya leo kimuomba Kajala afanye mambo yafuatayo. Moja, ameambiwa kwamba futa shutuma zote za uongo dhidi ya mteja wao ambaye ni Hamisa Mobeto kutoka kwenye Instagram yake. Shutuma za uongo ni hizo, haya maneno ambayo aliandika dhidi ya Hamisa Mobeto, kwa maana ya kwamba alimwambia ilikuwa tarehe 9 mchana Hamisa Mobeto aliomba kutoka lunch na mwanae, unaona, na alimkubalia, hakujua chochote, na ndio siku hiyo hapo walitake advantage ya kumrubuni mtoto na kumnyesha mapombe na kumnyesha pombe, wakarekodi video chafu hizo hapo, unaona. Ndicho kitu alichokiandika Kajala juu ya Hamisa Mobeto, na ndicho ambacho mawakili hawa wa Hamisa wanamuhitaji Kajala ndani ya masaa 12 tangu atakapopata huo waraka ama tangu atakapopata hiyo barua awe ameshafuta hizo shutuma za uongo. Aliposti pale kitu na mpaka sasa hivi mimi nimeenda bado hakijafutwa. Lakini kingine ameombwa Kuomba msamaha kwa Hamisa Mobeto kwa usumbufu wote uliosababisha kutokana na posti yake. Kwa maana kwamba tunajua kabisa baada ya kuiposti ile, na jina la Hamisa Mobeto ni kubwa sana. Hamisa Mobeto anatazamwa kivingine kabisa, ni brand ambassador wa vitu vingi sana, Prima na mengi, mambo mengi sana. Unaona HC pads na vitu vingi sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mkubwa, ina maana utakapolichafua jina lake hapa ni tayari umeshalichafua sehemu nyingi sana ambapo anafanya kazi. Na ndio maana Hamisa Mobeto aliona hapana, sitoweza kuvumilia kwa sababu tayari limechafuka. Watu wanavyoona hivi, na maana moja kwa moja anaanza kumnyoshia kidole Hamisa Mobeto kwamba kumbe ndio tabia zako, sasa tunafanya kazi na wewe ili iweje. Kwa hiyo ili Hamisa Mobeto asione kwamba itamharibia zaidi, ndio maana akaamua kuwahi hivi, na ndio hivyo mawakili wake wamemuomba Kajala basi aombe msamaha kwa Hamisa kwa usumbufu wote ambao umempata, kwa sababu baada ya hilo unaona kila mmoja ameanza kumtagia Hamisa Mobeto, kila pande watu wa Hamisa Mobeto, Hamisa Mobeto, Hamisa Mobeto, Hamisa Mobeto. Kwa hiyo ni usumbufu ambao kweli kabisa umemwathiri Hamisa Mobeto kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia ameambiwa kwamba afahamu kwamba ana masaa 12 toka muda aliyopokea hiyo notes. Unaona, lakini iwapo atashindwa kutii ama kutimiza matakwa katika muda uliotakiwa, wao kama wao hawatakuwa na namna nyingine zaidi ya kuwasilisha mashtaka dhidi yake kama ilivyoagizwa. Lakini pia pindi atakapotii, unaona, pindi atakapotii wataingia kwenye mazungumzo ya jinsi ya Hamisa, ya jinsi ya kumlipa Hamisa. Kwa maana ya kwamba akitii na kuzifuta, basi mazungumzo yatakayofuata Hamisa atahitaji kulipwa. Unaona? Lakini pia kama akikataa ndani ya masaa 12 kutii na kuagiza yale aliyoambiwa, basi wao hawatakuwa na la ziada zaidi ya kuwasilisha mashtaka dhidi yake kama ilivyoagizwa. Na maana kama wakiwasilisha itakuwa ni kesi nyingine na kesi itazidi kukua. Masaa 12 alipewa Mama Paula ambaye ni Kajala tangu atakapopata huo ujumbe, unaona. Na ndani ya masaa hayo huu waraka umetoka mida ya mchana mchana hivi, unaona, kama sio asubuhi. Ina maana mpaka sasa hivi ukitembelea peji yake Kajala bado hajafuta ile posti ambayo aliandika shutuma kuhusiana na Hamisa Mobeto. Je, bado hajaipata au masaa 12 bado ama ni vipi? Lakini ndio hivyo bana. Kajala ameomba kuomba msamaha na mawakala, lakini pia ameomba kufuta, lakini hatujaona neno la msamaha mpaka sasa hivi, lakini pia hatujaona kufuta zile posti. Ipo pale pale na zaidi anazidi kuongeza tu nyingine ambazo ni za kuhusu mambo mengine sasa, sio yale yale. Lakini kabla sijaifunga hii habari, ngoja nikusomee kitu ambacho alikiandika Kajala Masanja anayetumia jina la Kajala Frida kwenye Instagram page yake, alivyomshutumu Hamisa Mobeto kwamba ndiye mtu ambaye alihusika na hili jambo. Aliandika hivi: mimi ni mzazi ambaye namlea mtoto wangu katika mazingira magumu sana kutokana na tofauti 1 2 3 na baba mtoto wangu. Lakini mimi nilikuwa nikipambana na kumpa kila anachotaka mtoto wangu ili aweze kutimiza ndoto zake kama msichana, maana kesho nitakuja kumtegemea. Lakini pia nilikuwa nikikumbana na changamoto tofauti tofauti ambazo zinamkumba Paula kama msichana, lakini shutuma nyingine huwa zinanijia mimi direct kama mzazi wa Paula. Sina budi ya kuzipokea na kupambana nazo as long as Mungu anajua ukweli wangu, jinsi gani namtunza mwanangu na kiasi gani napambana kwa ajili ya mwanangu. Basi yote yaliyotokea ni ya kunichafua na kunifanya nionekane mbaya kwenye jamii, huwa namwachiaga Mungu tu. Ilikuwa tarehe 9 saa 6 mchana Hamisa Mobeto aliniomba kutoka lunch na mwanangu. Sikuona haja ya kumkatalia kwa sababu nilijua yeye ni mzazi ambaye ana mtoto pia wa kike. Kumbe ndio siku alitake advantage kwenda kumkutanisha na Rayvanny kwa manufaa yake binafsi. Walimrubuni mtoto mdogo kwa kumnywesha pombe, wamemrekodi video chafu. Sawa, mimi ni mnyonge, siwezi wafanya chochote, basi hata muogopeni Mungu. Kama Mungu hamumuogopi, hamuiogopi serikali. Na kuvujisha video bila uoga wakati ni mtoto mdogo anasubiria mwezi wa 6 kuingia form 5. Siamini kama kuna aliye juu ya sheria katika taifa hili. Kama lengo lilikuwa ni kudate mtoto mdogo ili kutimiza matendo haya machafu ya kustaajabisha, haitoshi mnampatia mtoto pombe na kumrekodi video chafu. Lengo lilikuwa ni nini kama sio kuharibu maisha ya msichana wa Kitanzania? Nimeumizwa mno na Hamisa mzazi mwenzangu, hata kama iwe Paula ndo alimwambia anaenda kukutana na Rayvanny, kama yeye mzazi Angevaa kiatu changu na kujiuliza kinachoenda kutokea ni kitu gani, au kama ni mimi nafanyiwa hivi ningejisikiaje? Nimeshikwa na bumbuazi, sina nguvu. Naomba mamlaka husika wanisaidie hili, maana ni pigo la waziwazi wote duniani. Paula ni pigo la wazazi wote duniani. Paula ni msichana mdogo sana, na ana ndoto zake. Leo hii ameharibiwa profile nzima. Je, mmefikiria maamuzi gani anaweza chukua huyu mtoto kuona video hizi zinatambaa mtandaoni kama akiamua kujinyonga? Je, naomba sana msaada serikali yangu na mamlaka husika juu ya hili. Huu ndio ujumbe ambao aliuandika Kajala. Unaona, na ndicho kitu ambacho kimemfanya Hamisa Mobeto achukue wanasheria. Alijibu, lakini pia akasema hatolifumbia macho. Na jibu la Hamisa Mobeto lilikuwa hivi: jamani, kama Hamisa Mobeto ndio jumba bovu lenu la kutupia takataka, ifike mahala ifike kikomo. Siamini kama baada ya kukaa na kutafakari cha kuexplain kuhusu haya mmeona mimi ndo ninaweza kuwa damage control. Kajala, hiyo tarehe 9 mwanao aliniomba nimtoe lunch. Nikamwambia inabidi niongee na wewe kwanza, na nikakupigia ukaona ni sawa tu. Nilimtoa lunch na muda wote nilikuwa naongea na wewe kwenye simu mpaka namrudisha hapo gym kwako mimi mwenyewe soon after lunch. Na huoni kama unaongea uongo hadharani bila uoga? Siku ninatoka na Paula ilikuwa na nywele hizo za kwenye videos. Naomba nilaumiwe kwa kukubali ombi la kumpeleka mwanao lunch na si vinginevyo. Mimi ni mama mfanyabiashara, mdau na balozi wa makampuni mbalimbali. Brand yangu nimeijenga kwa muda mrefu, hivyo ninapenda iheshimike na isichafuliwe kwa shutuma za uongo kama hizi. Mimi pia ni mzazi na mtoto kama mimi pia ni mzazi na mtoto kwa mama yangu kama ilivyo wewe. Nimeona nisafishe upepo huu mchafu ulionielekezea kwangu siku hii ya wapenda nao, lakini zaidi you will hear from my lawyer. Rest assured, sitaliacha hili lipite bure. Nafikiri itakuwa fundisho zuri na kwa wale wote ambao wamekuwa wakichafua jina langu kwa upuuzi wao. Haya ni maneno ya Hamisa Mobeto mara tu ya Kajala kuposti hayo. Na Kajala siku ile tarehe 14 ilikuwa ni siku ya Valentine Day, ilikuwa ni Jumapili. Aliposti ujumbe kama masaa, yani tuseme alipishana lisali moja tu katika kujibu. Ndani ya baada ya lisali moja kuposti, lisali lingine lilofuata Hamisa Mobeto akajibu, akaona kabisa isiwe shida na akaweka na zile video ambazo ni za siku ile. Ndio maana naomba kutunza kumbukumbu ina maana sana. Na alisema kabisa kwamba you will hear from my lawyer, na ni kweli ameshaenda kwa hao maloya wake na barua ndo kama hivyo, na ametakiwa ndani ya masaa 12 awe ameshakamilisha mambo hayo, afute zile posti zote za shutuma, lakini pia aombe radhi kwa Hamisa Mobeto. Je, Kajala atafanya hayo? Ngoja tuendelee kusubiri kwa mwendelezo na update mbalimbali kuhusiana na hili, lakini pia na hata issue nyingine. Endelea kubaki nasi, endelea kusubscribe. Sina la ziada.